Hongera kwanza kwa kucheza hatua robo finali.
Tunashukuru. Tunashukuru sana kuingia robo finali, na sio robo finali tu. Sisi mpaka finali, na sio finali tu. Mpaka kombe tunalichukua, 100 ile tunaibeba, tunaondoka nayo.
Kwa kumbe mnalitaka kabisa.
Kabisa kabisa.
Tofauti na watu wanavyosema Yanga wameleta kikosi hiki, wanataka kutoka mapema.
Ni mwanzo tu, unajua ni mwanzo, nguvu mtego, vita akili. Lakini kuanzia leo ndo utajua kila kitu kama kombe tunalitaka au wanavyosema wao hatulitaki. Lakini uhakika kombe tunalitaka, na sio hili tu, yote tunayataka.
Au mashine zimeshashushwa nyingine.
Toka jana. Toka jana.
Na ndio maana mko wengi sana leo.
Kabisa kabisa, kwa sababu ile tuna imani nao.
Huyo APR akamsumbua sana mpinzani wenu wa jadi juzi.
APR kamsumbua mpinzani wa jana tu. APR wale wa jana na sisi tofauti. Sisi tunashinda.
Lakini wao wanasema wana kikosi kikubwa kuliko cha kwenu.
Hata wengine pia watasema na kikosi kikubwa, lakini tutaonana pale. Bado dakika ngapi kwani?
Chache tu.
Tutaonana huko huko ndani. Wache waseme. Wache waseme.
APR wanasema kikosi ambacho walikichezesha dhidi ya Singida United, wanasema kuwa ni kikosi ambacho ni cha academy ya kwao, sio kile kikosi ambacho huwa kinacheza na timu nyingine. Vipi nyie mtaweza kukiface kikosi chao na kuhakikisha mnapata ushindi mbele yao?
Kama ni akademi walichochezesha, wacha tukione leo hicho wanachotaka kuchezesha. Mimi siongei sana. Bado dakika chache ndugu yangu. Yaani tuongee sana. Bado dakika chache tu. Wache hiyo akademia yao na hiyo timu yao, kwa kikosi chao cha mwanzo namba 1 wakilete pale. Mwisho wa siku dakika 90 ndo zitaamua.
Unawasikia lakini Simba wanasema kwenye michuano hii kama ikitokea mnakutana nao hatua yoyote ndio wakati mzuri wa kuwaambia zile tano mlizipata wapi.
Asije akaomba ndugu yangu. Asije akaomba Simba hilo. Hilo asije akaomba kabisa. Bora atie ubani tusikutane. Tukikutana naye aandike kaumia zaidi ya pale.
Mipango ni mizito juu yake.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Sawa. Na nani anakukosha zaidi kwenye michuano hii kwa upande wa kikosi cha Yanga?
Yaani mwanangu mimi siwezi kukuambia yupi kwa sababu wote nawaelewa. Kwa hiyo hakuna wote yani wako level sawa kwangu mimi kwa sababu wote wanafanya vile ninavyopenda mimi.
Umevutiwa na project ya mwalimu kutumia vijana zaidi?
Kutumia project ya kutumia vijana zaidi inapendeza zaidi. Lakini leo ndo tunajua tunafanyaje.
Yupi unamtamani sana kwenye finali, Azam au Simba?
Kwenye finali mimi nikutane na Azam kwa sababu Simba hana mboga. Simba hana mboga. Bora tukutane na Azam kidogo ile. Ndajua kidogo kwamba ile tumekula ice cream kipindi cha baridi. Tunaweza tukaondoka na matonsisi au vipi. Lakini sio Simba.
Mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru pia.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa pesa za wateja wetu. Niko na mkurugenzi hapa amenitembeza. Sasa wewe unayeagiza unaenda kuhangaika kuagiza na mtu usiyemjua na sehemu usipopajua na usiye na uhakika naye, tutafute sisi, tutakuhakikishia usalama wa pesa zao na sehemu gani sahihi ya kuweza kufanya nao miamala.